Crazy Rocket now available on PMBet.
Profesa Pacome Zouzoua. Hiyo habari nataka uniambie. Ray alikana Zaka ya kusema kwamba wao sio chanzo cha kumfanya Pacome au awe majeruhi, yani aumie, kwamba Pacome ni mtu ambaye mwenye kuuguza injury za muda mrefu toka anakuja Young Africa. Anashangaa kuona wanashushiwa mzigo wa lawama kwamba wao ndio watu wa namba moja vinara wa kuwaumiza wachezaji wa Young Africa. Kwako hii unaijibu vipi kwanza, kwa namna ambavyo ukiangalia wanaendelea kujibizana, lakini bado Pacome naye hali yake si shwari, tunamwona mechi mbili, mechi tatu ipo nje.
Mimi sitotaka kuzungumzia nani kwa tofauti ya mchezaji kuumia, lakini it's part of the job, yani ni sehemu ya kazi mchezaji kuumia pale ambapo anakuwa kwenye pitch. Yani ile ndo sehemu ambayo pekee anaweza kaumia, ama kwenye uwanja wa mazoezi pia ndo sehemu ambazo anaweza kaumia. Of course Pacome ameumia, na impact gani ambayo inaweza ikaleta kwenye club? Of course you all know sasa hivi Yanga hana competitive game mpaka tarehe 2 huko, na siku ambazo zinatajwa, yani mpaka tarehe 2 mwezi ujao, na siku ambazo zinatajwa kwamba Pacome atakuwa nje ni either siku 10 mpaka siku 14, of which nafikiri atakuwa amerejea kwa sababu leo ni tarehe ngapi?
14.
17.
Yes.
17 mpaka ukiongeza siku 10 au 13 au 14, ina maana mwezi huu atakuwa amesharejea.
Ndio maana mwezi wa 4 tu wa 5 iko sawa.
Kwa hiyo nafikiri atakuwa amerudi. Yani ameumia wakati ambao alikuwa very very good, yani alikuwa kwenye fomu nzuri sana, cheza dhidi ya Tabora, acheza ile FA ile, yes, akacheza dhidi ya Azam kwenye kiwango bora, amekuja kuumia kwenye ile mechi na alikuwa kwenye kiwango bora.
Yes. Yes, CRDB.
Of course Young Africans walikuwa wanatamani kumuona akiendelea kuwa fit, lakini ndio hivyo kapata injury. Lakini uzuri ni kwamba kati anapata injury Azizi amerejea. Lakini kwenye urejeo wa Azizi pia Young Africans ina maana sasa hivi haina competitive game, haina mechi ambayo ya kiushindani mpaka tarehe 2 mwezi unaofuata.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana mwezi unapoanza Khalid Aucho akawa ndani, huyo Pacome Peodoh Zouzoua akawa ndani, lakini pia Stefan Aziz Ki akawa ndani.
Akawa bora.
Baka pia aliumia kwenye ule mchezo dhidi ya Stand akawa ndani. Lakini sasa kuna kaswali hapo unaweza kuanza kujiuliza, kwa nini wachezaji wa Yanga sasa hivi wanapata injury sana kuelekea huko mwishoni?
Yaani kila mechi lazima uone injury ya mchezaji.
Yani sasa hivi kwenye kuelekea huko mwishoni mwishoni mwa msimu wachezaji wa Young Africans wanapata a lot of injuries.
Labda nguvu kubwa ambayo ameitumia mwanzo wa msimu.
Nguvu gani? Wakati ndio hii Yanga tulikuwa tunaidai kwamba inacheza imeanza chini.
Tuliona kwamba imeanza vibaya, lakini huwezi kusema hivyo. Basi turudi msimu ujao au mazoezi magumu.
Au mazoezi.
Yaani kwa vilabu ambavyo vimeendelea huko duniani, pale ambapo wachezaji wanaanza kupata a lot of injuries, mafizio na jopo la madaktari wote na wale watu wanaohusika na nutrition kwa ajili ya klabu mnaanza kuuliza maswali. Kwa nini wakati muhimu kama huu wachezaji wetu ndio wanaumia? Kwa hiyo hapo ndo nyie mnatakiwa, hata Young Africans wanatakiwa waanze kujiuliza sasa, ni either tuanze kuadjust mazoezi, ni nini kinachofanya wachezaji wetu wakiguswa tu waumie? Boka aliumia, Kibabage aliumia, Kibwana aliumia, Tula Yao Kwasi aliumia.
Yeah.
Yaani ukiangalia Young Africans msimu huu watu ambao hawajaumia kabisa ni wachache sana kwenye ile first 11 Young Africans. Mpaka Maxim pia ambaye tunamuita chuma cha reli, lakini naye aliumia. Unaanza sasa kujiuliza kwa nini wanaumia. Sasa Young Africans wanatakiwa kujua mzizi wa fitna.
Ni Jobu na Mudathiri
Jobu hajaumia?
hajaumia.
Nafikiri ndio hivyo. Yaani tuseme labda kwenye asilimia, kwenye watu 11 ambao hawajaumia wavuki watano.
Maana hata Diarra mwenyewe aliumia.
Diarra naye aliumia na kuna muda tena anaumia tena.
Mara mbili.
Yaani kwa hiyo unaweza kuanza kujiuliza sasa hizi injuries ambazo Young Africans zinazipata mzizi wake ni upi?
Kaumia mara mbili.
Ni mazoezi, ni jinsi wanavyokula, lifestyle yao, jinsi ambavyo wanakula, ama ni jinsi ambavyo wana approach mchezo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri Young Africans wanatakiwa waanze kujua, kwa sababu kuna muda itakuwa hawa key players wote watakuwa hapo afu watakuja kuadhirika.
Okay, lakini jana tunafahamu ulimwenguni.